Kwa kweli kitu ambacho naweza kusema kwamba ni pale asilimia kubwa waimbaji wadogo baadhi ya sehemu huwa wananyimwa nafasi.
Okay.
Aidha kuna baadhi ya mikutano nakuta kwamba hii mikutano inatakiwa waimbe waimbaji wakubwa wakubwa, na kama hujatokea wewe mdogo huwezi kujulikana wala nyimbo yako haiwezi kusikika. Lakini ambacho waga nashukuru pia kama Top Radio ni redio ambayo imeweza kufanya waimbaji wadogo wao waweze kufika pia na kusikika. Kwa hiyo hata hao wengine sio mbaya, wanaweza wakawa wanatembelea Top Radio kusudi kazi zao zizidi kujulikana. Kweli ndo ninachokifurahia kwa upande wa Top Radio sana, pia katika kazi zangu za muziki.
Sawa, sasa turudi hapa kwenye sisi sasa waimbaji wa Morogoro. Tuna platform moja inaitwa Top Radio, tuna platform mitandao yetu ya kijamii ambayo tunaitumia kuweza kupush kazi zetu, na ili uweze kuweza kusikiwa na watu wengi sana, kuna vitu ambavyo pia unatakiwa kuendelea kuvifanya, hasa kutengeneza connection. Yaani kuja Top Radio kufanya huduma sehemu fulani haishii hapo.
Ndio.
Yaani nadhani kuna kitu ambacho tunatakiwa tuendelee kukifanya sisi kama watu hapa Morogoro, na kwenye kufanya hivyo si
TikTok bana, unaumia sana kuona waimbaji hawaendelei, ndio maana yake.
hatari sana. LB Jonas, vitu gani ambavyo vitakuja kumtofautisha, vitaendelea kumtofautisha LB Jonas na waimbaji wengine wakongwe wa hapa mkoani Morogoro, kwa sababu wewe ni generation mpya.
Naam.
Sawa?
Ndio.
Wewe huwezi ukajifanisha na ile generation nyingine ile ambayo ishapitaga hiyo huko. Sawa, bado wapo kwenye industry. Lakini kuna nyinyi ma Gen Z. Unajua Gen Z Republic wale wa Kenya. Eh?
Vijana chipukizi kwenye vibe.
Sasa ni Gen Z kwenye gospel huku. Yaani mna namna yenu nyinyi vijana wa kuweza kupush kazi zenu ambazo ni difference kabisa na waimbaji wa zamani.
Kwa
Wewe kama LB Jonas, Gen Z wa gospel, kijana mzuri kabisa wa Kristo, namna gani ambavyo utahakikisha watu wanaipata injili kupitia hicho Mungu ameweka ndani yako?
kweli siwezi kusema kwamba hawaombi, wanaomba, lakini pia kila mmoja njia yake anaiona machoni pake.
Yeah?
Pia Mungu anasema kwamba mkabidhi yeye kazi zako na yeye atathibitika. Ukisoma Mithali sura ya 16 mstari wa 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini katika kuimba kwangu kipo kitu ambacho wengine huenda hawakukiimba. Pia katika kupokea kwa watu wana mapokeo tofauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini kwenye kuimba kwangu wapo watakaoweza kubarikiwa na huduma zangu. Pia najua wengine wanabarikiwa na kazi zao, lakini kutokana na muda na wakati unakuta ni tofauti. Mungu kila alichokiweka kutokana na wale watakao kuja kukipokea, wale aliowaandaa ndio watakaoweza kufanya huduma iweze kuendelea kusonga mbele.
Management ina msaada gani kwa mwimbaji?
Kwa kweli management sio vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho waga kinampa mtu nafasi ya kuweza kuendelea kusonga mbele kihuduma. Kweli unajua kila kitu kinahitaji nguvu utakaoweza kukipush kile kitu. Kwa hiyo kama una management ni vizuri mkaendana naye vizuri kusudi aweze kusave kukufikisha hatua nyingine.
Ni sahihi muimbaji wa nyimbo za injili kuwa na management?
Inategemea na mfano zungumzia.
Nikifanya kazi mbaya, mfano nikafanya kazi mbaya,
Wale wanaoniambiaga kweli ni mwenyewe nikachunguza nikaona nimefanya kazi mbaya, watakuwa wananishauri. Pia wale wanaoniambia kwamba kazi mbaya, naona kuwa ni wakatisha nini tamaa, kusudi ujue kuna mtu anaweza akakukatisha tamaa, kumbe katika kukukatisha tamaa anakupa nguvu, na wewe unakuwa na nguvu ya kusema kwamba basi ngoja nijitahidi nifanye kazi hii nione kama sitafika. Endapo usingeweza kufika, lakini baada ya kukwambia we huwezi, sasa na wewe unajipa ule moyo wa kusema kwamba oneshe kuna unaweza, unajikuta kumbe ndo hatua kwako. Ndio maana hata Ambwene kuna nyimbo aliimba kwamba walidhani wanakufukuza, wanakukimbiza, kumbe wanakusindikiza. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho waga kinanifurahishaga sana kwenye industry ya muziki.